A'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ahad alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha almuslimati alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Leo nimeombwa kuzungumza na nyinyi kuhusiana na namna gani ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mada yetu ya leo imepewa anwani ya ahlan ya Ramadhani, karibu ewe Ramadhani. Sote tutakuwa mashahidi kwamba tuko ndani ya mwezi wa Shaaban na tuko mwishoni mwishoni mwa mwezi huo wa Shaaban. Imebaki takriban siku mbili ama tatu kuweza kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ina maana kwamba huyu mgeni kama alikuwa anatoka mbali, basi sasa anasogea sogea, anakaribia kuingia ndani ya mji wetu na ndani ya majumba yetu. Mgeni huyu mtukufu ni mgeni mwenye kheri, ni mgeni mwenye baraka, ni mgeni anayetujia na zawadi nyingi ambazo sisi kama kina mama wa Kiislamu na Waislamu kwa ujumla tunapaswa kumwandalia maandalizi mazuri ya kumpokea. Mgeni huyu ndani yake ana rahma, ndani yake ana maghfira, ndani yake ana kuwekwa huru na moto wa Jahannam. Mgeni huyu ndani yake ana usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri, ambao usiku huo Allah ameusifu kuwa khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Mgeni huyu anakuja ndani yake na ibada tukufu ya saum, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Huyu ndio mgeni ambaye tunatarajia kumpokea sisi Waislamu muda si mrefu. Tunafahamu kwamba mgeni kwa kawaida anatakiwa apokelewe kwa mahaba na mapenzi yote, mpaka ajisikie hasa kwamba mimi jamani nimekwenda, lakini nimefanya nini? Nimepokelewa. Lakini baada ya kumpokea mgeni, mgeni anatakiwa akirimiwe. Je, tumejiandaa kumkirimu mgeni huyu? Mgeni huyu hakirimiwi kwa chakula. Mgeni huyu hakirimiwi kwa maji. Mgeni huyu anakirimiwa kwa kujipinda na kujikita katika ibada. Lakini mgeni huyu Ramadhani ni mgeni ambaye inajulikana mpaka masiku ya kukaa kwake kwetu. Mwenyezi Mungu anatuambia ayaman ma'dudat, ni masiku machache tu yenye Kuhesabika. Mgeni huyu atachukua takriban siku 29 ama 30 ya kukaa na sisi, kisha atafanya nini? Ataondoka zake. Mgeni atakuja na ataondoka, lakini sisi tutabakia kwa wale ambao Allah atakuwa amewakadiria kubakia. Je, mgeni huyu baada ya kuja na kuondoka atakuwa ametuachia athari? Na athari gani atakayokuwa ametuachia mgeni huyu? Na je, athari hiyo itatusaidia katika maisha yetu ya miezi 11 itakayobakia mpaka mgeni huyu atakaporudi tena mwakani? Kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajalia umri wa kufika mpaka mwakani na kuipata Ramadhani ya mwaka unaofuata. Tujiulize, je, sisi kina mama wa Kiislamu tumejiandaaje kumpokea mgeni huyo? Je, sisi kina mama wa Kiislamu tumejiandaaje katika kumkirimu mgeni huyo? Je, sisi kina mama wa Kiislamu tumejiandaaje kumuaga huyu mgeni? Na tumejipanga kumpatia zawadi gani mgeni huyu atakazoondoka nazo na kwenda kuziwasilisha mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala? Sababu yeye anakuja, atakaa kwa masiku maalum, kisha ataondoka kurudi kwa Mola wake. Atakuwa amebeba nini katika zawadi ambazo sisi Waislamu wanawake tutakuwa tumempa huyu mgeni kwenda kuziwasilisha zawadi hizo mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala? Je, tumejiandaaje? Hilo ndio jambo la msingi ambalo kila mmoja wetu anapaswa kuliweka katika kichwa chake na katika akili yake ya kuona kwamba mgeni anakuja, anahitaji kupokelewa, anahitaji kukirimiwa, anahitaji kuandaliwa zawadi za kuondoka nazo ambazo atazirejesha mgeni huyu mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Azma, mimi nilienda kule nikakutana na ukti fulani kanipokea hivi, baada ya kunipokea kanikirimu hivi na hivi na hivi, lakini wakati naondoka kanipa zawadi hizi, nije nizikabidhishe zawadi hizo mbele yako Allah Subhana wa Ta'ala. Je, zawadi hizo zitakuwa ni zawadi za aina gani? Je, ni zawadi zenye kupendeza? Je, ni zawadi zitakazotufaidisha sisi katika dunia yetu na akhera yetu? Au tutakuwa tumempa vitu tu visivyoeleweka, anakwenda kuvikabidhi, Mwenyezi Mungu anasema ndio nini sasa hicho alichokifanya? Kama mimi nimewaletea mgeni mtukufu kiasi hichi, alafu ndo wanafanya maujinga haya, wanamrudisha mgeni wangu hana chochote, wanamrudisha mgeni wangu hakuna kinachoeleweka. Tumejiandaaje kumpokea? Tumejiandaaje kumkirimu? Na tumejiandaaje kumpa zawadi mgeni huyu za kwenda kuziwasilisha mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala? Kwa hiyo kama wanawake wa Kiislamu tunapaswa kujipanga kumpokea mgeni wetu vizuri. Vipi tutampokea mgeni huyu? Mambo ya kumpokea mgeni huyu jamani ni mengi, lakini mimi leo nitazungumzia mambo matano tu ambayo tunapaswa kushikamana nayo katika kumpokea mgeni huyu mtukufu. Jambo la kwanza, kuhakikisha tunaingia ndani ya Ramadhani tukiwa hatuna madeni na Allah Subhana wa Ta'ala. Pili, kuweka nia ya kweli na ya dhati ya kufunga. Tatu, kuingia ndani ya Ramadhani tukiwa na mioyo iliyosalimika, mioyo iliyo safi. Nne, kuisoma funga vizuri na kuijua vizuri kabla ya kuanza kuifunga baada ya kuingia Ramadhani. Na tano, kujipangia ratiba ya mambo gani tutayafanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mambo haya matano nimeyachagua kwa siku ya leo kushare na nyinyi katika namna ya kumpokea mgeni huyu mtukufu. Yapo mengi, lakini mimi naomba kwa leo turidhike na hayo mambo matano. Mama zangu, Ramadhani ni mwezi mtukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta kwetu kwa malengo maalum. Ndani ya mwezi huu ameiweka ibada ya funga, ambayo ibada hii Mwenyezi Mungu ameisifu katika sifa ambayo hajaisifu kwayo ibada nyingine. Ibada zote Mwenyezi Mungu amezitaja malipo yake kwamba yataanzia 10 na kufanyaje na kuendelea. Lakini ibada hii ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameiita kuwa ni ya kwangu, kwamba hii saumu ni ya nani? Ni ya kwangu, na mimi pekee ndiye ninayejua malipo yake. Hakuna mtu anayeweza kusema anajua ni yepi malipo ya funga, kwamba mtu akifunga anapata thawabu kiasi gani au analipwa malipo gani mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Hii inaonyesha wazi kwamba saumu ama ibada hii ya funga ni jambo kubwa na tukufu mno mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake imefaradhishwa funga, na imefaradhishwa kwa malengo maalum, la'allakum tattakun, ili tupate kuwa wacha Mungu. Kwenye wakati Ramadhani inakuja, tunapaswa kufahamu kwamba Ramadhani inakuja ili baada ya kuja na kuondoka ituache sisi tukiwa wacha Mungu. Hilo ndio lengo. Ramadhani inakuja kutupa mazoezi ya kumcha Allah Subhana wa Ta'ala, ili baada ya Ramadhani kuondoka tuwe tumefuzu katika mazoezi hayo, na ituache hali ya kuwa sisi tumeshakuwa nini? Tumeshakuwa wacha Mungu. Sasa ucha Mungu uliokusudiwa kupatikana ndani ya Ramadhani hauwezi kupatikana kwa bahati nasibu. Ni lazima mtu ujipange, ni lazima mtu ujipinde, na ni lazima mtu uweke azma ya kweli ya kupambana na nafsi zetu, ili nafsi zituache huru tuweze kutekeleza na kutimiza wajibu wetu mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala, ili baada ya kuisha kwa Ramadhani basi tuwe tumefuzu na tumepata faida inayopatikana ndani ya mwezi huu. Sasa nimesema namna ya kumkaribisha mgeni, tutayazingatia mambo matano. Hebu tuanze na la kwanza. La kwanza nimesema tuingie ndani ya Ramadhani tukiwa hatuna madeni na nani? Na Allah. Ramadhani mwaka jana ilikuwepo, eh? Tulifunga, eh? Je, tulifunga zote? Eh? Kwa wanawake ni ngumu sana, eh? Kufunga Ramadhani zote. Tunazo sisi dharura za kisheria za kutufanya baadhi ya siku za Ramadhani tushindwe kufanyaje? Tushindwe kufunga. Wako ambao katika Ramadhani ya mwaka jana tulishindwa kufunga kwa sababu ya zile ada zetu tu za mwezi. Kwa tukaacha siku 3, tukaacha 4, wengine 5, wengine 7, wengine zaidi ya nini? Zaidi ya 7. Baada ya Ramadhani kuondoka tulikuwa na miezi 11.
ya kuweza kuzilipa hizi siku 3, 4, 5, 6, 7 na kuendelea. Lakini wako ambao ndani ya Ramadhani walipata mtihani wa maradhi, akaumwa siku kadhaa au hata wengine mwezi mzima, akashindwa kabisa kufunga siku 30. Lakini bado hata kama alishindwa kufunga siku zote 30, alikuwa na miezi 11 sawa na siku 330 za kuweza kuzilipa hizi siku 30. Lakini inawezekana wako miongoni mwetu wanawake walikuwa wajawazito na ujauzito ule ukawa una usumbufu kiasi kwamba akashindwa kufunga. Bado alikuwa na fursa ya miezi 11 ya kulipa deni hilo la Allah Subhana wa Ta'ala. Huenda wako miongoni mwetu wakati wa Ramadhani ya mwaka jana walijifungua kwa wakawa na watoto wachanga. Miezi 6 ulikuwa unanyonyesha, mtoto bado ananyonya tu, si ndio? Hali chakula kingine. Lakini bado kulikuwa na miezi 5 iliyobakia, ambao miezi 5 siku 30 mara 5 ni siku ngapi hizo jamani? 100 na ngapi? Na 50. Bado ulikuwa na fursa ya siku 150 za kulipa madeni ya Ramadhani. Lakini cha kusikitisha, wako watu zimebaki siku 3 za Ramadhani bado ana deni la zaidi ya siku 3. Anaingia ndani ya Ramadhani mpya hali ya kuwa ana deni la Ramadhani iliyopita. Na wengine si deni, mideni. Nakumbuka mwaka juzi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulifanya muhadhara katika msikiti mmoja Mwongozo pale. Baada ya kumaliza muhadhara, kuna dada akaniuliza kwamba mimi nina deni la Ramadhani la miaka 6, ninalilipa vipi? Ilibidi cha kwanza nimuulize, imefikaje deni miaka 6? Akanambia mwaka wa kwanza nilikuwa mjamzito nikashindwa kufunga. Mwaka uliofuatia nikawa ninanyonyesha pia nikashindwa kufunga. Uliofuatia nikawa mjamzito tena nikashindwa kufunga. Uliofuatia nikawa nanyonyesha tena nikashindwa kufunga. Uliofuatia mjamzito tena nikashindwa kufunga. Na uliofuatia nimenyonyesha tena nikashindwa kufunga. Ujauzito unachukua miezi 9 eh? Alafu kuna miezi 3 inabaki. Mwenye nia ya dhati anashindwa kulipa siku 30 ndani ya miezi 3. Unanyonyesha ndani ya mwaka mzima, umeshindwa kuzifunga hata kwa kuzidonyoa. Ukafunga Jumatatu ukaacha, ukafunga Alhamisi, 2 hizo eh? Ukafunga Jumatatu nyingine, Alhamisi, 4 hizo. Yaani ukazidonyoa ndani ya mwezi ukapata siku 8. Ndani ya miezi 3 ukapata siku 24. Mwezi unaofuatia unamalizia siku 6, habari imefanya nini? Habari imeisha. Lakini mtu anafuga madeni ya Mwenyezi Mungu mpaka zinafika siku 30 mara 6. Sasa anauona ni nini? Anauona ni mzigo. Mzigo unafanyaje? Unamshinda. Siku moja dada mmoja alikuwa anafanya sherehe, yani anafanya dua, yani alifanya kama dua hivi, sadaka. Akaalika baadhi ya watu. Nauliza sherehe ya nini? Anasema sherehe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza madeni yake ya nini? Ya Ramadhani. Nikasema hayo madeni yalikuwa mazito kiasi gani mpaka mtu anaamua kufanya kijisherehe, kijidua cha kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Akasema huyu dada yeye alikuwa hajui hasa kama hapa duniani kuna kitu kinaitwa kufunga. Mazingira aliyolelewa yalikuwa ni ya kikanisa Kanisa. Shule aliyosoma kuanzia nasari, msingi, sekondari ni kanisa. Mpaka chuo kasoma chuo cha nini? Cha kanisa. Sasa siku moja amehudhuria kwenye msiba, mtu akasimama pale msibani kutoa mawaidha, akaeleza umuhimu wa nini? Wafunga. Akasema sasa mimi sijawahi kufunga toka ninabalehe mpaka leo na miaka 18 sijafanya nini? Sijafunga. Kwa hiyo 30 30 mara 10 na ngapi? Mara 18. Akasema sikubali mimi kufa hali ya kuwa sijalilipa hili deni, japo nilikuwa sijui, lakini najua kwamba hili kwangu litabaki kuwa ni deni mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Sababu sasa nimejua kwa nina deni la siku 30 za miaka 10 na mingapi? 18. Akaamua kuanza kufunga ile funga ya Nabii Daudi ili alipe. Kwa akawa anafunga siku moja, anaacha siku moja. Anafunga siku moja, anaacha siku moja. Ikifika Ramadhani anafunga Ramadhani. Ramadhani ikiisha anaendelea. Baada ya miaka kama 4 5 hivi ndio likawa deni lake limefanya nini? Limekwisha. Kwa hiyo baada ya deni kuisha alikuwa ana feel kwamba nimeshusha mzigo mzito mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Akaamua kufanya dua na kasherehe kadogo kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini sisi waumini kila mwaka tunafunga, tunafahamu maana ya nini ya kufunga, lakini bado mtu amekosa siku 5 na inafika Ramadhani nyingine hajazimaliza. Wakati hata angefunga katika mwezi mzima siku hii, alafu mwezi unaofuatia akaacha kabisa, asifunge hata hii. Ndani ya miezi 10 angekuwa kashafanyaje? Kashamaliza zile siku 5. Lakini inafika Ramadhani nyingine bado ana deni la Ramadhani la mwaka uliopita. Huu ni mtihani mkubwa. Mama zangu, tujitahidi tusiingie ndani ya mwezi mwingine wa Ramadhani kabla hatujalipa deni la Ramadhani iliyopita. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ametupa ruhusa tunapokuwa wagonjwa au tunapokuwa safarini au tunapokuwa na dharura zetu zile za kike, tusifunge, lakini tuje tulipe katika masiku ya nini? Ya baadaye. Wa in kana maridhan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, tuje tulipe katika masiku mengine. Kwa kama bado una deni la Ramadhani, ndugu yangu, siku zishaisha. Kama ndio una deni la siku 2, bado fursa unayo. Kama una deni la zaidi ya siku hizo, mtake msamaha Mwenyezi Mungu kwanza, kisha ingia ndani ya Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani kuisha lipa deni kwanza la mwaka jana, alafu ndo utalipa litakalokukuta tena mwaka huu. Tusicheleweshe kulipa madeni ya Mwenyezi Mungu kwa sababu hatujui lini tutaondoka hapa duniani. Kwa hilo ndio jambo la kwanza la msingi kabisa la kulizingatia. Allah ametupa ruhusa tunapokuwa wagonjwa, tunapokuwa safarini, tunapokuwa na dharura za kisheria kama anavyosema katika sura ya pili aya 184. Lakini siku hizo tunatakiwa tuzilipe katika masiku yanayofuata kabla ya kuingia Ramadhani nyingine. Ama jambo la pili ni kuweka nia ya kweli na ya dhati ya kufunga. Kwa nini nasema tuweke nia ya kweli na ya dhati? Ibada yoyote inapimwa kwa nia. Innamal a'mal binniyat, hakika amali yoyote inalipwa kwa nia. Kinachotofautisha jambo kutoka kuwa ada na kwenda kuwa ibada ni nia tu. Unaweza ukawa unaenda msikitini, unainama, unainuka, unainama, unainuka, na usio umefanya ibada, kwa sababu nia haikuwa nini? Haikuwa ya ibada. Nia haikuwa kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa utakuwa umeishia kufanya mazoezi ya kuinama na kuinuka. Vile vile unaweza ukashinda na njaa kutwa nzima, na ukashinda na kiu kutwa nzima, na ukajizuia na yote ambayo Mungu ameyakataza kuyafanya katika mchana wa nini? Wa Ramadhani. Lakini at the end ukawa hujafunga, bali umeshinda na njaa na umeshinda na kiu. Kwa nini? Kwa sababu hukuwa na nini? Hukuwa na nia katika kuacha kwako huko kula, katika kuacha kwako huko kunywa, na kuacha yale mengine ambayo Allah amefanyaje? Ametukataza. Kwa hiyo kama waumini tunapaswa kuweka nia ya dhati kabisa ya kufunga kuanzia sasa. Na unapofika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuhakikishe kila siku tunatia nia kabla ya kuamka asubuhi, kwa sababu nia ya saumu ya faradhi inawekwa kabla ya alfajiri, lakini nia ya saumu ya sunna unaweza ukaweka muda wowote kabla ya saa 6 mchana. Unaweza ukaamka, bwana, mimi naona uvivu kupika chai, nafunga mimi. Na hapo kwa kama ni siku ya kufunga funga ya sunna unaipata, na nia umeiweka saa 4 za nini? Za asubuhi. Lakini funga ya Ramadhani nia yake ni lazima iwekwe kabla ya kuingia kwa alfajiri. Tuanze kuanzia sasa mioyo yetu kuijalia ikhlas, kwamba tunaingia ndani ya Ramadhani, lakini tuingie tukiwa na mioyo iliyokusudia kufunga kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala, na sio tunafunga kwa sababu watu wote wanafanya nini? Wanafunga. Sio tunafunga kwa watoto kwa sababu nyumbani Ramadhani mchana hakufanyi nini? Hakupikwi. Sasa kama hakupikwi mimi nitakula wapi? Bora nifanye nini? Nifunge. Kumbe unakuwa hujafunga bali umeshinda na njaa, kwa sababu nia yako ni chakula nyumbani hakuna. Sasa mimi nifanyeje? Ndio nifunge tena. Lakini huna nia ya dhati ya ikhlas kwamba ninafunga kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini tusifunge eti kwa sababu hatuna chakula cha kukila mchana. Kwa basi ninafunga kwa sababu hamna tu chakula cha kula mchana, hamna mpishi, sina namna ya kukipata chakula ndani ya mchana wa nini? Wa Ramadhani. Kwa nafunga na mimi nashinda tu na nini? Na njaa. Utakuwa umeishia kushinda na njaa na kushinda na kiu, lakini hutopata malipo ya swaumu. Ndugu zangu, ninaposema tuingie wenye Ramadhani na nia ya dhati, wako watu Ramadhani haijaingia lakini wana nia ya dhati ya kutokufunga, na wameshindwa kuzibakisha nia zao hizo moyoni, wanazisema hadharani. Jana kuna mdogo wangu nakaa naye pale nyumbani, ananiambia, nilipokuwa Kigoma walikuwa wanasema Dar es Salaam watu hawafungagi, nilijua uongo. Nikamwambia kwani ukweli? Kwani Ramadhani ishafika mpaka useme sisi Dar es Salaam hatufanyi nini? Hatufungagi. Akasema kuna mama hapa amekuja anasema yeye hawezi kufunga Ramadhani na hatofanya nini?
Na hatofunga, hana cha kuki, hana futari. Hana nini? Huyo mtu ni mfanyabiashara, na hapo nyumbani amekuja kuleta hiyo biashara yake. Mtu hana biashara na anajitahidi kufunga. Sembuse wewe unayo njia ya kukupatia nini? Ya kukupatia riski, alafu unasema sitofunga kwa sababu sina nini? Sina futari. Ndio mimi ikabidi niulize, kwani futari ni nini? Eti kina mama, futari ni nini? Futari ni kile ambacho unafungulia nini? Kinywa, baada ya kuwa umeshinda mchana kutwa umefunga, si ndio? Kile utakachofungulia kinywa ndio nini? Ndio futari. Iwe ni ugali ni futari, iwe ni wali ni futari, ukiwa muhogo ni futari, umekosa hata maji ya kunywa pia ni nini? Ni futari. Lakini mtu anasema kwamba yeye hawezi kufunga kwa sababu hana nini? Hana futari, na hata Ramadhani yenyewe bado haijafanyaje? Haijafika, lakini kashaweka nia ya kutofanyaje? Ya kutofunga. Maana hata juhudi ya kuitafuta hiyo futari, kama yeye futari kwake ni kitu maalum, hana, na wala hana makusudio ya kufanyaje? Ya kuitafuta. Makusudio yake ni kuto kufunga kwa kisingizio cha kwamba hana futari. Sasa watu wa aina hiyo ni wengi katika jamii yetu. Lakini wako watu washatengeneza maradhi ambayo zamani hayajafanya nini? Hayapo. Maradhi hayo huwa hayapatikani katika miezi 11, lakini huwa yanapatikana ndani ya mwezi mmoja tu wa Ramadhani. Maradhi gani jamani? Vidonda vya tumbo, ulcers. Watu wengi huwa wanaumwa ulcers ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ulcers hizo hutozisikia kuanzia mwezi wa mfungo mosi mpaka mwezi wa Shaabani. Lakini ikifika Ramadhani utazisikia. Hizi kweli ni ulcers jamani? Hivi kuna ulcers zinazochagua miezi? Au kuna new version ya ulcers ambayo inachagua tu mwezi wa Ramadhani na miezi mingine haipo? Yote hii ni kutokuwa na nia ya dhati ya kuingia kwenye ibada hii tukufu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaingia ndani ya mwezi huu mtukufu, tusilete visingizio. Sijui mimi sina futari, sijui mimi ninaumwa, wakati kiuhalisia huumwi. Kiuhalisia kama unaweza kushinda mchana wa Ramadhani ukapata chai ya kunywa asubuhi, ukapata chakula cha kukila mchana, ukapata chakula cha kukila jioni, hicho hakifai kwa futari. Maana unajiuliza, mtu anakwambia mimi siwezi kufunga kwa sababu sina futari. Alafu utakula nini sasa asubuhi, mchana na jioni? Mbona huo mchana milo ndio mingi kuliko huo usiku? Kwa kuna milo miwili tu, wa muda wa kufuturu na muda wa kula nini? Wa kula daku. Mlo mmoja umefanyaje? Umepungua. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu dhana ambayo sisi Waislamu tunayo juu ya futari sio sahihi, na tumefanya mwezi wa Ramadhani uonekane ni mwezi wa kula na sio mwezi wa ibada. Ndugu zangu, Ramadhani sio mwezi wa kula, bali ikiwezekana Ramadhani ndio upunguze kula ili uweze kufanya ibada vizuri, kwa sababu ukishiba sana futari, tarawehe inakushinda. Au nasema uongo? Ukishiba sana daku, subuhi inakushinda.
Na adhkari za asubuhi zinakushinda, sababu unaswali huku unasinzia. Shibe inaleta usingizi. Kwa maana yake hata hiyo futari tunatakiwa tuile kwa kiasi, na hata hiyo daku tuile kwa kiasi. Lakini Ramadhani tumeufanya ni mwezi wa israfu. Tunapika vyakula 10 wakati walaji ni watatu. Kwa tunadokoa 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 tunadokoa, chakula kingine kinafanya nini? Kinabaki. Na kinachobaki hakiliwi daku. Daku kunapikwa chakula kingine. Maana ile mihogo na zile kachori hazifai kuwa nini? Daku. Daku lazima upige mpunga. Kwa hiyo futari imebakia, lakini bado mtu anapika nini? Anapika daku. Aingie tena jikoni apike mpunga. Matokeo yake wanawake tumekuwa wapishi wakuu, machifu kuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunakosa muda wa kufanya ibada. Mapishi ambayo miezi 11 hayajapikwa humu ndani, mwezi huu yatapikwa. Sijui vipopoo, sijui vibibi, sijui vibabu, sijui mikate ya nini na mikate ya nini. Ngano zitachezewa jama. Vivyo viazi vitapikwa kachori, vitapikwa katlesi, sijui makabaisa, sijui madudu gani. Hata kuja kushika dengu nayo ishughulikiwe, zitakuja kushikwa kunde nazo zishughulikiwe. Basi ni shughuli kwa kwenda mbele. Inafika mpaka muda wa magharibi, umechoka hoi na hamu ya kula yenyewe huna. Hata na magharibi inafanya nini? Inakushinda, au unaiswali nje ya wakati wake. Tumeambiwa tuwaishe kufuturu, wamama tunachelewesha kufuturu kwa sababu mpaka ule muda wa kufuturu si bado tuko jikoni, unatoa hiki unaweka hiki. Jamani, tumbo ni lile lile, halikui kwa sababu imeingia Ramadhani. Ni kuziendekeza tu nafsi zetu na kugeuza malengo. Lengo la Ramadhani ni kutufanya tuwe wacha Mungu. Hatuwezi kuupata ucha Mungu kwa kula sana na kufanya sana israfu. Kwa tunapaswa tujipange, tujue kwamba funga ni amri ya Allah Subhana wa Ta'ala na si amri ya mtu mwingine yoyote. Tuweke nia ya dhati ya kufunga kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kutaka radhi zake. Kwa tujipange na tujue kwamba Ramadhani inahitaji kuingiwa kwa nia ya dhati. Na ikishaingia Ramadhani, basi tuhakikishe kila siku, ima kabla ya kulala au kabla hatujaamka alfajiri, basi tuwe tumenuia. Mama Hafsa radhiallahu anha, mama wa waumini, anasema katika moja ya hadithi kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema, asiyelaza nia kabla ya alfajiri hana saumu. Asiyelaza nia kabla ya alfajiri hana nini? Hana saumu. Kwa hiyo ili uwe na saumu lazima ulale na nini? Ulale na nia. Ina maana utie nia kabla ya alfajiri. Na nia mahala pake ni wapi? Ni moyoni, lakini haijakatazwa kufanya nini? Kuitamka. Sasa kuna watu huwa hawaswali subuhi, dhuhuri, asri, magharibi, wanakwenda kuswali isha. Tena wapi? Msikitini. Ili nini? Anuizwe. Imamu aswalishe, baada ya swala aanze kuwaambia nawaitu na wao nawaitu, saumu ghadin, saumu ghadin, ana adai, ana adai, min yaumi, min yaumi. Yani hiyo akikosa hiyo anajiona ye nia Hana. Mwaka mmoja tulifanya ziara katika mkoa wa Lindi, katika kijiji kimoja hivi kiko nje huko mbali. Tumefika pale kijijini Ramadhani ya 9, hakuna mwanakijiji hata mmoja aliyefunga kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka ya 9. Kwa nini? Imamu amesafiri, hakuna mtu wa kuwanuiza. Imamu, hakuna mtu kwa funga siku ya kwanza mpaka ya 9 haijafungwa, sababu mnuizaji amesafiri. Ni nini hiyo? Ni kutofahamu hata nia maana yake ni nini. Na je, unanuia mwenyewe au unanuizwa? Hivi nia unanuizwa na mtu? Nia ni baina yako wewe na nafsi yako na nani? Na Mola wako. Na nia sio lazima uiseme kwa Kiarabu jamani. Huwezi kile Kiarabu, tia nia ndani ya nafsi kwa Kiswahili. Nanuia kufunga kesho, inatosha. Lakini watu wanashindwa kufunga kwa sababu tu hawajafanyaje? Hawajanuizwa. Kuna mtu nakumbuka siku moja nimekaa pale nje ya nyumbani kwangu, namuona anatoka mbio, vipi? Nawahi kunuia. Nimechelewa swala, nawahi kufanya nini? Nawahi kunuia. Kwa ile swala ya kuona umuhimu wa kufanya nini? Wa kuwahi. Lakini anaona umuhimu wa kuwahi kwenda kunini? Kwenda kunuia. Unaenda kunuia, unaenda kunuizwa. Lakini unawahi kufanya nini? Unawahi kunuizwa, sio kunuia. Kwa mimi nawaomba mashehe zetu, nawaomba maimamu zetu, wasiwe wananuiza watu kila mwaka, wawafundishe wanuie wenyewe. Ndio hayo sasa, umeshazoea kuwanuiza kila mwaka, haupo watu hawafungi kwa sababu wa kuwanuiza hayupo. Lakini kama angewafundisha kwamba jamani, mnatakiwa mtie nia, na hata kama yale maneno angewaandikia, wangenuia wenyewe, wasingenuia wenyewe? Kwa hiyo watu wameikosa funga ya siku 9 mpaka sisi tulipofika ndio tukawazungumza nao, tukawaelekeza, ndio wakaanza kufunga siku ya 10 na kuendelea. Na kwa wanasema he, kumbe yani tulikuwa tunakosa tu bure, kumbe rahisi tu kunuia kwenyewe. Lakini linafanya kuwa ni jambo ni nini? Ni jambo gumu, ni jambo zito, mpaka watu wanakosa ibada kwa sababu tu hawajafanyaje? Hawajanuizwa na imamu wao au na shehe wao. Kwa tuweke nia ya dhati kabisa ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kutulipa kwa nia zetu kwanza, kabla hata hiyo Ramadhani yenyewe haijaingia. Lakini jambo la tatu, kuzisafisha nafsi zetu. Kuingia ndani ya Ramadhani tukiwa na mioyo safi. Katika hili tunajifunza umuhimu wa kusamehe na kusameheana na kumwomba Allah msamaha kabla ya kuingia kwa Ramadhani. Tunamkosea sana Mwenyezi Mungu, lakini pia tunakoseana sana sisi kwa sisi. Haipendezi Muislamu kuingia ndani ya Ramadhani ukiwa na moyo ambao ndani yake una chuki, ndani yake una husda, ndani yake una hasama baina yako na mwenzio. Unaingia ndani ya Ramadhani huongei na mtu fulani, mmewekeana mipaka, mmefungiana vioo. Fulani nimemfungia vioo, fulani umemfungia vioo.
Alafu nataka Allah akufungulie vioo vyake. Ndugu zangu, kabla ya kuingia Ramadhani, tujenge mahusiano mazuri baina yetu na ndugu zetu. Tujenge mahusiano mazuri baina yetu na ndugu zetu. Tuondoshe chuki, tuondoshe vinyongo, tuondoshe ikdi ndani ya mioyo, tuondoe hasadi katika mioyo yetu. Kuna watu ndugu zangu, toka Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani nyingine inaingia hawaongei, na anasema yule mimi, yaani haiwezekani kuongea naye, labda sio mimi. Wewe nani? Wewe nani mpaka unasema labda sio mimi? Wewe nani? Una nini wewe cha kujivunia mpaka unasema labda sio mimi, ambako Allah akiamua kukufinya nywi ushakuwa kitu chengine, wakati jina lako linaweza likabadilika sekunde yoyote ile ukaitwa marehemu fulani, ambako Allah anaweza kukulaza kitandani dakika chache tu zijazo, alafu nasema mimi labda sio wewe. Wewe nani? Una nini cha kujivunia wewe mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala mpaka unakuwa na kibri, majigambo na majivuno kiasi hicho, mpaka unasema mimi yule simsamehe duniani mpaka akhera, alafu wewe unataka Allah akusamehe. Unasema yule mimi tutakutana chini ya mkunazi. Huo mkunazi unaujua wewe? Au unausema tukiulaini yani? Huo mkunazi wa Mungu unaujua? Na unajivunia nini wewe mpaka utakusema utaenda kukutana naye chini ya mkunazi? Mama zangu, tuondoshe kibri, tuondoshe majivuno, tuondoshe chuki katika mioyo yetu, tuondoshe vinyongo vinyongo, moyo wenye chuki, moyo wenye hasadi, moyo wenye vinyongo hauna salama mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema msichukiane, wala msihusudiane, wala msifanyiane vitimbi, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu moja. Mtume anaendelea kusema sio halali kwa Muislamu yani kumnyamazia ama kumhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake zaidi ya siku ngapi? Siku tatu. Ndo kakuudhi vikubwa. Mwisho siku ngapi? Ukizidisha baada ya hapo umejitangazia vita na Allah Subhana wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anapokea amali za mja za wiki kila siku ya Alhamisi. Anapokea amali za wote kasoro watu wawili waliowekeana mipaka. Kasoro watu waliowekeana nini? Hawaongei, hawana ukaribu, hawasalimiani, kisalimia haitiki, hawajuani mpaka watakaposuluhishana wakarudi katika mistari. Tujiulize, mafaili yetu mangapi hayajaenda mbele ya Allah?
Kuna watu wana mwaka hawazungumzi. Kuna watu wana miaka hawazungumzi. Hawa ambao hawazungumzi mwaka, wengine ni mtu na mama yake mzazi, au mama na nani na mtoto wake, wameblokiana mpaka kwenye simu. Mama hawezi kumpigia mtoto, labda apitie kwa mtu mwingine. Mtoto kamwekea block mama yake mzazi aliyemweka tumboni miezi 9, akamzaa kwa uchungu, akamlea kwa shida na dhiki. Leo mtu anaacha kuzungumza na mama yake mzazi. Lakini wako watu ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, hawaongei, hawajuani kwa kheri wala kwa shari. Kuna watu ni mke na mume, wanaishi nyumba hii, wanakaa chumba hiki na hawaongei. Kila mtu na 50 na 50 zake. Kuna watu ni majirani, tena nyumba zinazotazamana hivi, hawaongei. Huyu anapita huko na huyu anapita huku. Alafu watu wote hawa wanategemea waingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wafunge na Mwenyezi Mungu azipokee funga zao. Ukija kwenye wake wenza huko ndo usiseme. Mtu na mke mwenzie hawaongei, hawasalimiani, hawajuani. Huyu akisema asalimie, mwenzake afanye nini? Haitiki. Ukituma message haifanyi nini? Haijibiwi. Alafu tunataka tuingie ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Hali mioyo yetu imeoza. Mioyo yetu sio safi. Mioyo yetu imejaa chuki, imejaa hasad. Ukimwona mwenzio ananeemekewa, wewe unaungua. Kwa nini? Kwa nini yeye? Kwa nini kila siku yeye? Unamdauti nani? Mwenyezi Mungu, ambaye kila mmoja amempangia cha kwake kwa hikma yake anayoijua yeye mwenyewe. Ndugu zangu, nawahusia kama ninavyoihusia nafsi yangu, kabla haijaingia Ramadhani, mlofungiana vioo, mfunguliane hivyo vioo. Kabla haijaingia Ramadhani, mloblokiana, mblokuane. Kabla haijaingia Ramadhani, ambao hamuongei, muongee. Tena aliye bora ni yule ambaye ataanza kuleta huo uelewano baina yake na nani? Na mwenzie. Ulikuwa humsalimii, anza sasa kumsalimia. Nenda kamtake radhi. Kwani utapungukiwa nini ukienda kumtaka radhi nduguyo? Ukienda kumtaka radhi mama yako, ukienda kumtaka radhi mke mwenza, ukienda kumtaka radhi jirani yako, nisamehe ndugu yangu, tumekoseana mengi. Hakuna haja ya kuyasema hayo mliofanya nini, mliokoseana, lakini takianeni radhi. Na wewe unayetaka radhi, msamehe mwenzio. Kullu bin adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kutenda nini? Makosa. Hakuna mwanadamu aliyenusurika na kukosea. Ndugu zangu, tujisafishe baina yetu sisi kwa sisi, kisha baada ya hapo ndo turudi kwa Allah Subhana wa Ta'ala na kumtaka Allah msamaha kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Ramadhani iwe na faida kwetu, Ili Ramadhani iwe sababu ya sisi kusamehewa, ili Ramadhani izisafishe nyoyo zetu na ituweke huru juu ya madhambi. Tusitegemee kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali sisi kwa sisi hatusameheani. Tutubie kwa Mola wetu mtukufu kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 73 aya ya 20, na ombeni maghfira, msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Allah anatuambia wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, hakika Allah ni msamehevu na mwenye rehema. Tunamkosea sana Mwenyezi Mungu, basi tumuombe msamaha kabla ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuingie tukiwa huru na makosa tuliyomkosea Mola wetu. Lakini jambo la nne ni kuisoma funga na kuijua vizuri kabla hatujaingia. Ndugu zangu, kila ifikapo Ramadhani, yani maswali yale yale huwa yanafanya nini? Yanajirudia kila mwaka, yale yale. Sijui nikichoma sindano funga ipo hivi, ikitokea sijui nimenawa uso, sijui nimeoga, ninafunga hivi. Ramadhani napiga mswaki mchana hivi, sijui nikiwa ninaumwa nimetiwa dawa ya macho inafungulisha. Jamani, tunayasikiaga hayo maswali, hatuyasikii? Kwa nini kila mwaka yanajirudia? Kwa sababu hatujibidiishi kuisoma saumu, hatujibidiishi kuijua funga. Tukishafunga tukimaliza, maa salam, tunasubiria mwakani. Na funga haiji ghafla jamani, eh? Si unajua eh? Mwezi Rajabu huo jamani, Shaabani hiyo jamani, Shaabani 20 hiyo, 25 hiyo, tunajua. Lakini tujiulize, nani miongoni mwetu tokea umeingia mwezi wa Rajabu mpaka umeingia mwezi wa Shaabani amekaa chini akachukua kitabu akaisoma saumu, akajua funga ni nini, akajua ni yapi malengo ya funga, akajua miiko ya funga ni ipi? Ni nani miongoni mwetu? Lakini nani miongoni mwetu hata amechukua simu yake hiyo janja, smartphone, akaingia YouTube kule, akamtafuta shehe fulani, akasikiliza mawaidha kuhusiana na nini na namna gani tunaifunga Ramadhani. Hakuna ibada inayoweza kufanyika kwa uhakika na ufanisi bila ya ilmu. Ibada yoyote ili uweze kuifanya vizuri na kwa usahihi na kwa ufanisi ni lazima uisome. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hajatuambia swalini, alituambia someni. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, someni kwa jina la Mola wenu aliyeumba. Kwa sababu anajua akikwambia uswali hali haujui swala yenyewe inaswaliwaje, utaswali? Akikwambia ufunge hali ya kuwa funga yenyewe hujui, utafunga? Tumeanza kuhimizwa kusoma kabla hatujahimizwa. Kusoma kumefanywa kuwa ndio ibada muhimu ya mwanzo kabla ya ibada zingine. Kwa tunapaswa kufanya juhudi ya kuisoma funga kabla hatujaingia. Tujue funga ni nini, tujue yepi malengo ya funga, tujue ipi miiko ya funga, Tujue mambo gani yanaibatilisha funga. Isikawa unajiona umefunga, kumefunga asubuhi saa 2 ishabatilika, unashindana njaa tu, lakini umebatilisha wewe mwenyewe bila kufanya nini? Bila kujijua, kwa sababu hujui mambo gani yanaibatilisha nini, yanaibatilisha swaumu. Tujue mambo gani yanaharibu thamani ya funga zetu, ili tujiepushe na hayo mambo. Lakini tujue mambo gani yanaifanya funga kuwa bora zaidi, ili tuziboreshe funga zetu. Tujue mambo gani yanapunguza thamani ya funga na mambo gani yanaipa funga thamani. Tukiijua funga vizuri, tutaifunga kwa vizuri zaidi. Tuache kufunga kishabiki, kwa vile watu wanafunga na mimi nafunga. Unachokifunga hata ufanye nini, hata ukijui. Kwa hiyo nawahusieni ndugu zangu, kwa hizi siku 2 ama 3 zilizobakia kabla ya kufika kwa Ramadhani, tutafute vitabu vinavyoizungumzia funga tusome. Umekosa kitabu, mtafute mwalimu aliye karibu yako akusomeshe. Umekosa mwalimu, basi ingia hata kwa mwalimu Google ukasome. Kwa wale wenye smart nini? Wenye smartphone. Ingia huko Google, nenda kaseme pale funga ya Ramadhani. Utaletewa mada tofauti tofauti za funga ya nini? Ya Ramadhani. Lakini umemshindwa mwalimu Google, nenda YouTube. Kuna mawaidha ya kila shehe unajichagulia mwenyewe yani. Kama unajua Kizungu kuna kina Shehe Yusuf Qadhi, kuna Shehe Abu Amina Bilali, kuna kina Shehe Mufti Menki, kuna yani wamejaa tele. Hujui Kizungu, unajua Kiarabu, mashehe wa Kiarabu wamejaa tele. Hujui Kiarabu, unajua Kiswahili, jamani, kina Shehe Rusaganya, kina Shehe Kishki, kina Shehe Muhammad Idi, kina Shehe Walidi. Wana mawaidha tele. Ukiingia YouTube unakutana nayo yaliyoizungumzia funga, yaliyoeleza thamani ya funga. Wallahi mashehe wetu wanafanya juhudi kubwa ya kutuelimisha, lakini sisi waelimishwaji hatuna habari. Mashehe saizi wana darasa kibao, tena zinarushwa live kila siku jioni baina al-magharibi na Isha. Lini alikuwa anazungumza Shehe Walidi, siku iliyofuatia akawa anazungumza Shehe Kundecha, iliyofuatia akawa anazungumza Shehe Rusaganya, siku nyingine kina Shehe Muharamu Mziwanda. Yani darasa ziko nyingi za ukitaka live zipo, ukitaka za kuja kuona baadaye zipo. Tujibidiishe, tuisome swaumu ili tujue tunachokusudia kwenda kukifanya. Tusifunge kibubusa. Tufunge tukiwa tunajua nini tunachokifunga. Tufunge tunajua mipaka ya funga ili tuweze kuichunga mipaka na tusiikiuke. Lakini jambo la tano na la mwisho, tujipangie ratiba ya mambo gani ya kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usipojiwekea utaratibu, utaondoka nje ya track. Utakuwa unafanya mambo hata uelewi unachokifanya. Lakini ukijiwekea utaratibu, ni rahisi mno kuufuata. Kwamba mimi bwana najiwekea ratiba yangu kila siku nisimame usiku, japo ni swali raka hizi mbili tu. Ukishajiwekea utapambana kila siku uamke, japo upate raka ngapi? Raka mbili. Ukijiwekea ratiba kwamba mimi kila siku nitatoa sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Uwezo wangu mie mdogo, basi natenga 30,000 hii hapa, Kila siku natoa 1000. Utakuwa umetoa sadaka au hujatoa? Ndio uwezo wako, na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sababu huo ndio uwezo wako. Unaweza ukajikuta wewe una malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko aliyetoa milioni, kwa sababu huenda yeye katoa milioni, lakini kwa nafasi yake atakiwa atoe milioni 10. Wewe umejikusuru kile kile kidogo ulicho nacho, lakini ukaweka 1000 tu kumsaidia mtu mwingine. Lakini unaweza ukajiwekea ratiba ya kufuturisha. Nikisema kufuturisha watu wanashtuka. Mimi mwenzangu uwezo wangu mdogo, nitamfuturisha nani? Jamani, kufuturisha sio lazima upange draft hapo watu waje wacheze draft ya kula. No. Tunaishi kiujirani, si ndio? Mimi nimepika muhogo, wewe umepika maharage. Tukibadilishana japo kidogo, hatujafuturishana. Unaishi sehemu karibu na msikiti, ukachukua ndoo ya maji mazuri yale yasiyokuwa na chumvi, ukaiweka hapo. Watu wanapokuja msikitini magharibi, basi wapate kikombe kimoja kimoja cha nini? Cha maji cha kufungua. Umefuturisha, hujafuturisha? Umepata pakti yako hii moja tu ya tende, ukawapa watu wakapata nini? Kufungulia. Umefuturisha, hujafuturisha? Kila mmoja ajipangie ratiba na ajipange kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya uwezo wake. Mimi nakumbuka mwaka jana siku nyingi zaidi nilifungia kazini kuliko nyumbani. Kule kule kazini nilijiwekea utamaduni, ninachokipika kila siku nakula na mtu huyu mmoja. Kwa kila siku nilimfuturisha mtu mmoja. Leo namfuturisha huyu, kesho namfuturisha huyu, kesho kutwa huyu, mpaka Ramadhani ikafanya nini? Kile kile chakula cha mtu mmoja wanaweza kula watu wawili, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala sikuharibu ratiba yangu. Kile kile tunagawana watu wawili na tunafuturu vizuri kabisa. Ni kujiwekea ratiba na kujiwekea malengo, yote katika kutafuta fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaambiwa ukimfuturisha aliyefunga unapata malipo yake bila yeye kupunguziwa chochote. Kwa kama yeye kwa funga ile alipata thawabu 100, unazipata wewe 100 na yeye 100 kwa kumfuturisha tu mtu alofanya nini? Aliyefunga. Kwa hiyo sio ibada ndogo, tujiwekee malengo. Lakini jiwekee malengo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kusoma Qur'ani. Jipangie kwamba kwa siku nitasoma Qur'ani kiasi gani, angalau uweze kuhitimisha msahafu mara moja tu. Yaani angalau usome zile juzuu 30. Jiwekee malengo. Usipojiwekea malengo, mimi nakwambia huo msahafu mmoja hutomaliza. Utajishtukia Ramadhani imeisha, ndio kwanza uko juzuu ya 6. Muda umeishaishaje hata hauelewi yani. Ndio imeisha hivyo. Na kwa sisi wanawake usipojiwekea malengo juzuu 30 humalizi, sababu kuna siku za dharura ambazo hutoweza kusoma nini? Qur'ani. Ukijiwekea malengo una uwezo wa kuhitimisha misahafu miwili ndani ya Ramadhani moja. Ni sawa na kusoma juzuu 2 tu kwa siku. Kwa mfano mimi nikijipima kwa spidi yangu mimi, juzuu moja natumia nusu saa kusoma juzuu moja. Hivi nikiamua kutafuta lisali moja na nusu kila siku nashinda kusoma juzuu 3.
Kwa ndani ya Ramadhani una uwezo wa kuhitimisha mara ngapi? Mara tatu, kwa kusoma juzuu tatu tu kwa siku. Ukamaliza kuswali subhi ukasoma juzuu moja, ule muda wa dhuha ule ukapata juzuu nyingine, kisha usiku ukamalizia juzuu nyingine, umemaliza juzuu tatu, na kazi zako za mchana zikaendelea kama kawaida, wala zisidistabike japo kidogo. Lakini usipojipangia ratiba na kujiwekea malengo, wallahi utafika Ramadhani inaisha huna cha maana ulichokisoma katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Lakini tujiwekee ratiba ya kumdhukuru Allah Subhana wa Ta'ala. Jipangie muda gani nitakaa kufanya adhkari. Fanya adhkari za asubuhi zisikupite. Fanya adhkari za jioni zisikupite. Lakini jiwekee adhkari nyingine. Kama nakaa muda huu dakika zangu 20, nasema subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Unajitafutia dakika 5, dakika 10, unasoma la haula wala quwata illa billah. Unajitafutia muda mwingine, unapiga astaghfirullah mara 100. Ni kitu kinachowezekana kama utajipangia ratiba yako vizuri. Lakini tujipangie ratiba ya kumuomba Allah Subhana wa Ta'ala, hasa hasa katika mida ile ya usiku, tena ule usiku wa robo ya mwisho karibia na nini na alfajiri. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mwezi wa Ramadhani dua zinakubaliwa. Katika miongoni mwa dua zinazokubaliwa ni pamoja na dua ya mfungaji. Tujibidiishe kumuomba sana Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujipangie ratiba ya kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Tufanye istighfari kwa wingi. Mwenyezi Mungu anatuambia wakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, hakika yeye ni msamehevu. Tujitengee muda wa kumtaka msamaha Mola wetu. Sisi ni wakosaji jamani, hakuna hata mmoja anaweza kujisifu kwamba yeye hamkosei Mwenyezi Mungu. Lakini ndugu zangu, tujiwekee azma na kujipangia ratiba ya kutafuta usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu anatuambia Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu alaihimul malaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Jamani, mwenye kujaaliwa kuupata usiku wenye cheo anahesabika ni kana kwamba amefanya ibada kwa muda wa miezi 1000. Miezi 1000 ndugu zangu ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Miongoni mwetu na atapata umri huo, uhai ulivyokuwa mfupi sasa hivi, lakini tunakaa tunapiga usingizi tu mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Tunaambiwa usiku huu wenye cheo unategemewa zaidi kupatikana kwenye 10 la mwisho katika masiku ya witri. Lakini ukitaka kujihakikishia kuupata usiku wenye cheo, utafute kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya 30. Sababu Mwenyezi Mungu anaweza kuamua mwaka huu akaleta katika 10 la kwanza. Wewe umepiga usingizi unasubiri 10 la mwisho. Ushapitwa na gari la nini? La mshahara. Inawezekana akaleta katika 10 la nini? La katikati. Wewe umepiga nini? Usingizi, unasubiri 10 la mwisho. 10 la mwisho umeamka lote, lakini huku nyuma umelala lote.
Tujiwekee azma ya kuamka usiku kila siku, angalau uswali rakaa zako hizi mbili tu, soma Qur'ani japo kiukurasa kimoja tu, fanya istighfari japo mara 10 tu. Huenda kwa taufiki ya Allah Subhana wa Ta'ala ukaweza kuudiriki usiku wa Lailatul Qadri, utakuwa umefuzu hapa duniani lakini na kesho akhera. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuifikia Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhan. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie afya tuweze kufunga. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufunga kwa imani. Atujalie tuweze kufata masharti yote na nguzo zote za funga. Atujalie msamaha katika Ramadhani. Atujalie kuweza kufuzu katika Ramadhani ya mwaka huu, na ajalie Ramadhani ya mwaka huu iwe ni Ramadhani ya mabadiliko katika imani zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.